Nkurunziza aliingia madarakani baada ya kumalizika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya takriban miaka 12 ambapo watu 300,000 waliuawa. Hali hiyo ilifanywa na mivutano ya kikabila kama vile mauaji ya halaiki ya mwaka 1994 katika nchi jirani ya Rwanda ambako Wahutu wenye msimamo mkali waliwaua Watusi 800,000 na Wahutu wenye msimamo wa kadri. Alipowania uongozi kwa mara ya tatu mwaka 2015, wapinzani walisema kuwa alikiuka kipindi cha kuongoza kwa awamu mbili kama katiba ya Burundi ilivyobainisha. Wafuasi wake walishukiwa kuwapiga, kuwatesa na kuwaua wanaharakati, washukiwa wapinzani pamoja na wanahabari. Baada ya jaribio la mapinduzi kushindikana, zaidi ya Warundi 1,000 waliuawa katika mapambano na majeshi ya usalama na zaidi ya wananchi 400,000 walikimbilia nje ya nchi. Uchumi wa nchi umevurugika, wafadhili wamezuia misaada yao. Mwaka 2018 Warundi walipiga kura ya maoni ambayo ilimsafishia njia Nkurunziza kubaki madarakani mpaka mwaka 2034. Upinzani ulisema chama tawala na washirika wake waliwasindikiza wapiga kura kwenye vituo vya kupigia kura. Watu wengi waliliambia shirika la habari la Reuters kwa walipiga kura huku wakiwa na hofu. Mwalimu mkuu katika chuo kikuu anasema Nkurunziza alikuwa mtu wa mazoezi na mwenye afya nzuri na shabiki mkubwa wa kandanda na muumini wa dhehebu la Kiinjilisti. Baba yake alifariki, alikuwa mfanyakazi wa zamani wa serikali wakati wa mauaji ya halaiki ya Wahutu yalifanywa na Watusi walio wengi katika jeshi la nchi mwaka 1972. Mara kwa mara Nkurunziza amezungumza kuhusu madhila aliyoisibu familia yake baada ya kifo cha baba yake. Wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe alipigana katika kundi la uasi ambalo limekuwa ni chama tawala, na mara ya kwanza alishika nafasi ya uwaziri katika serikali ya mpito mwaka 2003 kabla ya bunge kuchaguliwa na yeye kuchaguliwa rais mwaka 2005. Baada ya jaribio la mapinduzi kushindikana mwaka 2015, Nkurunziza kwa kiasi kikubwa alitenga. Alitoka nje ya Burundi mara moja tu kwa ziara katika nchi jirani ya Tanzania ambayo ni mwenyeji wa wakimbizi zaidi ya 200,000. Burundi ilijiondoa katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC mwaka 2017 ikiwa ni taifa la kwanza Afrika kufanya hivyo baada ya mahakama hiyo kusema itachunguza ghasia za nchini Burundi. Robo tatu ya wananchi nchini humo wanaishi katika umaskini na matarajio ya umri wa kuishi ni miaka 57 tu kwa mujibu wa Benki ya Dunia, ikiwa ni chini kwa miaka 10 kuliko Rwanda. Khadija Riami, VOA, Washington.